Tabia hii ya mtu kusema kwamba mimi ni Yusuf Kamote, huu ndo ni mimi, alafu mimi najitengeneza tofauti na mimi nilivyo.
Na wewe ulivyo.
Menendo ya tabia hizi tumezitoa wapi?
Okay. Cha kwanza kabisa, unfortunately tumekuwa hatuna watu ambao wanatufunza maisha from the early age. Si tumefunzwa acha, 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 lakini sio kwa nini acha.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unapopata fursa ya kujaribu na jaribu. Pale ina maana mara nyingi ifika miaka 18 naweza kwenda kutafuta, sisi wa kiume tunaweza kutafuta ghetto.
Mhm.
Siambiwi tena acha. Kwa hiyo naanza kuishi maisha ambayo siyatambui. Kwa sababu ninachokijua ni acha tu. Kwa hiyo inaweza ikawa imeanzia huko kabisa. Lakini tukirudi nyuma, ukikutana na mtu wa namna hiyo ambaye ana fake life, cha kwanza ni kwa sababu ana woga. Na fear ndio driver kubwa ambayo anatembea nayo.
Mm.
Labda nikifanya hivi nitapendwa zaidi, sio?
Mm.
Kwa hiyo ina maana huyo mtu, hichi kitu nilichokivaa leo hapa, hana mimi kwanza ndani yake.
Okay.
Yeye kama yeye hajikubali. Kwa hiyo yeye kama yeye kutokujikubali ni kwa sababu maarifa ya kujikubali hana.
Mm.
Kwa namna hiyo, huyo mtu atamimic maisha fulani ambayo atayaona haya ndo sahihi, alafu atayavika kwake bila kujua yale maisha ambayo ni ameona ni sahihi, yana process ya kufikia hayo maisha. For example, utakuta mtu anaanzisha biashara. Katika kuanzisha biashara, tuseme mtaji wake haumruhusu yeye kuvaa suti. Haumruhusu yeye kuvaa suti, lakini kwa sababu role model wake ni Mohamed Dewji, na Dewji
Anania.
Na anakula vyombo.
anavaa suti, anakuwa anakula suti. Maanake ni kwamba anatoa pesa kutoka kwenye mtaji ili aweze kuvaa suti, aendane sawa, aendane na lile jina nani?
Mhm.
Mohamed.
Mfanyabiashara.